Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye mapendekezo haya ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kwanza nianze kwa kumpa pole kakangu Injinia Tizeba. Nadhani kazi ngumu kidogo na pengine yako mambo yako nje ya uwezo wake. Sasa naona toka jana shughuli imekuwa ngumu kidogo hapo. Lakini ukisikiliza mjadala huu toka jana, kwa mara ya kwanza kuna dalili kwamba watu wengi hawaungi mkono haya mapendekezo bila ya kujali pande zote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri kwa mfumo wetu wa bajeti tulionao, iko room ya serikali kwenda kuangalia upya, kwa sababu tunaanza na bajeti ndogo ndogo alafu tunakwenda kwenye bajeti kubwa. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Waziri na serikali, tusione shida kukubali hali halisi kwamba vizuri tuende tukaangalie upya bajeti hii, wala tusione tabu, ni jambo la kawaida, kwa sababu katika mazingira tulionayo, kama trend yenyewe ndio hii, nataka kusema huu mtihani mkubwa sana kwa serikali ya awamu ya tano kwenye hii bajeti, kwa sababu ni hapa ambapo tutatakiwa kujipambanua. Ukiangalia trend, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016-17 mwaka wa fedha, serikali ilitenga asilimia 0.93 ya bajeti kwenye Wizara ya Kilimo. 2017-18 ikashuka ikaenda asilimia 0.85. Mwaka 2018-19, haya mapendekezo ya sasa hivi tumeshuka tena tumekwenda 0.52 asilimia ya bajeti. Jana nimemsikia shemeji yangu hapa mbunge wa Ruvuma mpaka analia hapa. Watu wanadai watauziwa fedha mali zao kwa sababu bajeti unaopewa ndogo, huna namna. Ushauri wangu wa kwanza, thamani ya mazao ambayo wananchi wetu wanazalisha imeshuka sana. Nilikuwa naambiwa jana mahindi Ruvuma amefika shilingi 15,000 kwa gunia. Nenda kwenye maeneo yote, kwenye mbazi huko hata sitaki kusema. Lakini bidhaa ambazo wananchi wanatakiwa kuuza bidhaa zao wakanunue, bidhaa kama sukari, mafuta ya kula na vitu vingine vyote vimepanda sana. Sasa uhalisia unakataa. Kwa hiyo tukikubali, mimi wananchi wangu nikikubali, wakulima wa korosho watanishangaa. Nikikubali, wakulima wa mbaazi watanishangaa. Wakulima wa ufuta watanishangaa. Wakulima wengine wote katika nchi hii watanishangaa. Wakulima wa pamba ambao tumewahamasisha wamelima pamba kiasi kile watanishangaa. Sasa katika mazingira haya, Mheshimiwa Waziri, sijui, lakini nilikuwa naangalia ilani ya uchaguzi ambayo wengi hawataki tuinukuu, lakini ndio tulioiombea kura.
Asante.